Tano, sawa, tunaita kitu tunaita half elastic, kwa maana ya kwamba inakuwa kama mpira, sawa, lakini haiwi mpira kamili. Unaweza ukafanya kwenye plaster kama hapo.
Ninayekuletea taarifa hii ni mimi Asha Mhina na hii ni News Update Media. Kampuni ya Yapfix yenye makao yake jijini Dar es Salaam imefanya semina ya mafunzo iliyokutanisha mafundi ujenzi juu ya matumizi bora ya bidhaa za ujenzi ili kuepusha majengo yasipate hitilafu. Semina hiyo imefanyika jijini Mwanza ambapo imekutanisha wadau mbalimbali wa maendeleo pamoja na mafundi ujenzi na kutoa ufafanuzi juu ya hitilafu mbalimbali zinazotokea kwenye majengo na namna ya kuzikabili kama hapa wanavyoeleza.
Kwa majina naitwa Amoni Mnanka Chacha ambaye ni mmiliki wa Mnanka Ziada ya General Supplier. Leo tulikuwa na semina ya mafundi kwa ajili ya swala la kujifunza namna ya vitu ambavyo baadaye kwa wanatumia sementi kwa ajili ya kubandika vigae. Kuna gundi ambayo ni special kwa ajili ya kubandika vigae ambavyo ukibandika inakaa muda mwingi sana kuliko wewe kutumia sementi. Baada ya muda inakuwa vinaanza kukua chini, ukigonga inakuwa vinalia. Alafu na kuna nyumba nyingi sana zinajengwa zinakuwa na changamoto nyingi sana kwa ajili ya baada ya muda zinapata fangasi kwa sababu kutokuwa na semi na watu mafundi kutokujua namna ya kutumia bidhaa gani na katika sehemu ipi kwa ajili ya nini ya kubandika, labda saa nyingine uruputi. Kwa hiyo hii kampuni ya Fix wana uruputi ambao ni nzuri, ambao ukifanyia nyumba yako hauwezi kupata nani ile fungus. Na kuna mmoja inaitwa antifungus ambao ni kitu kingi sana, watu wengi sana wakuja hata madukani wakiwa na malalamiko juu ya kupaka rangi, baada ya muda kadhaa ile rangi inaanza kubanduka kwa sababu hakupata elimu ambayo ni nzuri namna ya kufanya nini, kufanya kazi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tumeandaa semina hii kushirikiana na kampuni ya Fix, ambayo kampuni hiyo ni ya Kituruki lakini ambayo ni wawekezaji hapa nchini Tanzania. Tukawa tuna watu elimisho kwamba watumie kitu kipi na sehemu ipi na ambacho ni sahihi.
Kwa jina naitwa Ale Alex Kaaya na mimi ni marketing manager wa kampuni ya Bosphorus Manufacturing Limited ambayo tuko Dar es Salaam. Kwa hiyo leo tumekuja Mwanza na kikubwa ambacho kimetuleta Mwanza ni juu ya, tunajua kwamba watu wengi sana wanapata shida juu ya fungus kwenye nyumba zao. Unakuta mtu anajenga nyumba yake vizuri, lakini baada ya muda unakuta rangi inaanza kubanduka, kuna umuka, unyevu unyevu unasumbua nyumba za watu wengi. Lakini sisi tuna suluhisho, na suluhisho yetu kubwa lipo katika waterproof yetu ambayo tunaitengeneza, ambayo inakuja katika ujazo wa kilo 20 ikiwa ina pamoja na maji ambayo ni chemical yake au liquid ambayo tunatumia kuchanganyia ya dumu ya lita 5. Na unapochanganya kwa pamoja unaitumia kwenye nyumba yako. Baada ya hapo unaendelea na utaratibu mwingine. Lakini tuna antifungus wall put. Ukitoa wall put ya kawaida, lakini sisi tumetengeneza antifungus wall put ambayo tumewekea chemical maalum ambazo zinapambana na fungus pamoja na bakteria katika ukuta wako. Kwa hiyo leo tumekuja Mwanza na tumekuwa na semina na mafundi siku ya leo, tumeongea nao ili kujaribu kuwaelimisha juu ya matumizi ya hizi bidhaa. Tunataka mteja atakaponunua bidhaa yetu ya Yapfix iweze kutumika vizuri. Maana mtu anaweza akaitumia anasema sijaona matokeo, lakini ni kwa sababu ya utumizi ambao sio sahihi. Kwa hiyo leo tulikuwa na mafundi tukiwaelekeza namna bora na nzuri zaidi ya kutumia bidhaa zetu ili wateja au watu wenye nyumba zao wanapokuwa wananunua bidhaa zetu waweze kupata matokeo yale ambayo sisi kama kiwanda tumeyadhuminia, kuweza kupata matokeo yaliyo sahihi na bora kwa ajili ya kulinda nyumba zao. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo ambayo tumewapa mafundi siku ya leo, tunajua kabisa kwamba ni uhakika kwamba kwa mafunzo hayo wanapoenda kuyatumia watapata matokeo mazuri, na wakazi wa Mwanza matatizo ya chumvi, sijui unyevunyevu, hayo masuala yote yataondoka kwao.
Kwanza nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa George Henry Pius, ni fundi rangi. So leo tumekuja katika semina ya Yapfix. Tumejifunza vitu vingi, nadhani kuna vingi tulikuwa hatuvijui. Nashukuru tumevifahamu na kidogo amejaribu kutuongezea vitu ambavyo vilikuwa havijafika na tukuwahi kuviona, ila leo tunajivunia Yapfix. Tunawakaribisha kama mafundi, tunawapokea kwa sababu ya kwanza matilio yao tumeyapenda. Kuna vitu kama naweza nikatolea mfano baadhi kwa ufupi, kama matilio hayo ya kuhusu fungus. Fungus limekuwa ni tatizo katika nyumba, lakini kwa sasa tunadhani wamekuja kuleta na tumeona mfano kidogo imekuwa ni kidogo wameleta solution katika nyumba fungus.
Chumvi ni janga sana na tunahangaika sana mafundi. Kuna wakati tunashindwa hata kuwajibu mabosi wetu, tunaonekana kama hatuwezi, lakini kumbe ni matatizo ambayo yanatokea ni ndani ya nje ya uwezo wetu. Lakini nashukuru Yapfix wametuletea solution ya matatizo hayo. Pia na kuna vitu kama deco tumeziona, tumezipenda deco zao. Sisi tunawapokea kama mafundi, karibuni sana. Mbinu za kupambana na fangasi, cha kwanza mimi waterproof yao nimependa, tumefanyia mfano pale, nadhani tu wote watu tulioshuhudia pale tumeona. Hata sasa hivi ukienda pale ukaiangalia mtu utaamini kabisa kwamba hii imekuja kumaliza tatizo la fungus kabisa. Yeah.
Kwa jina naitwa Jasper Joseph, ni fundi rangi kutokea Mwanza. Tunazifanya hizi kazi kwa muda mrefu, ila hatujaweza kupata material mazuri ya kuweza kutibu fungus. Ni kwa wakati huu tumeweza kupata fursa ya kuweza kujifunza vitu kama hivi, kuweza kuzuia fungus ukutani inayotokana na unyevunyevu pia na chumvi. Na imetupendezea kwa mafundi kupata hiki kitu kwa sababu ni muhimu. Tumekuwa tukisumbuka muda mrefu, lakini nadhani hili ni suluhisho kwa hii antifungus Artfix Yapfix. Itatusaidia sana mafundi kwa upande wa Mwanza, kwa sababu Mwanza mara nyingi chumvi chumvi imekuwa ikisumbua sana. Nadhani itatusaidia sana. Mabosi watarajie kupata vitu vizuri kama deco, na vile watarajie kupata suluhisho la nyumba zao kufanyiwa finishing nzuri na kutotoa fungus tena, kwa sababu tumeipata Yapfix inaweza kusuluhisha hayo matatizo ya fungus. Ushauri nilionao, ukitaka kazi bora au nzuri, bosi itabidi amsikilize fundi ili aweze kufanyiwa kazi nzuri, kwa sababu fundi ndo kama hivi tunakuja tunapokea mafunzo kutoka kwa wanaouza material wenyewe. Kwa hiyo bosi itabidi amsikilize fundi ili aweze kupata kitu kizuri.
Sambamba na hilo, hata hivyo, kupitia mafunzo hayo wadau wamezungumzia swala la uwekezaji wa bandari na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo.
Mimi kwa mtazamo wa bandari, kwa ile mama ambayo alifanya kwa ajili ya mwekezaji, mimi nimelipenda sana. Kwa sababu bidhaa nyingi sana sasa zinakuja zinachukua sana muda mwingi sana pale bandari kutoa hata mzigo wako. Unaweza ukaleta mzigo ukakaa mpaka miezi mitatu bado uko bandarini kwa sababu ya foreign, namna utoaji wa mzigo. Kwa hiyo naona kuingia na yule mwekezaji ambaye DP World kwa ajili ya mimi ni kitu mimi nimekipenda sana, kwa sababu unapoleta mzigo unautoa haraka, unaenda kuuza. Sasa mzigo unapokaa bandarini muda mwingi, na ile port charge inakuja inaongezeka, na wewe unaongeza gharama ili kwamba uje kuuza. Kwa kitu ungeuza shilingi 1000, unalazimika kuuza shilingi 2000 kwa sababu kilitumia muda mwingi sana kwa bandarini, unakuwa umecharge zile gharama. Kwa mimi naona hiyo swala ni nzuri sana kwa ajili ya mwekezaji. Mimi ujumbe wangu, mimi namsupport anafanya kazi, na hata sasa hivi kama sio wafanya biashara tunapata fursa nyingi sana. Kuna mashule yanajengwa mengi sana, kuna hospitali zinajengwa nyingi sana. Kwa hiyo tunapata hizo tenda kwa ajili ya kusupply vitu. Tunapata hata kama mimi na tenda za Chato huko na halmashauri ya Kwimba na halmashauri ya Misungwi. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri. Mimi mama namuunga mkono. Namuunga mkono kabisa, hata natamani siku moja ningeonana naye. Tukaongea hata mawili matatu ningefurahi sana. Mimi nikiona naye nitampa kwamba aendelee na wewe nani, taratibu zake ni nzuri sana. Kwa sababu sasa hivi nchi imekuwa na amani, watu wanafanya biashara tukiwa huru. Sasa hivi kulikuwa hata na changamoto ya TRA, kila baada ya muda kuna nani sema imeshaondolewa sasa hivi. Sasa tunafanya biashara kabisa kwa raha mstarehe kabisa. Kwa mimi mama, mimi namuunga mkono kabisa. Nampa tano zangu kabisa, hizi hapa zipokee, niko pamoja naye.